Mkataba wenu unasemaje? Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
Kubadilisha?
Kwamba yatadumu haya magari miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari?
Hapana mkuu.
Au mkataba wenu ukoje?
Mkataba wetu ilikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari saizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali. Ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu. Ninyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi DART, UDART?
Mkuu,
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena mwendokasi. Watu wanaingia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna kata alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi Ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Sikufuja mali za Watanzania hapa. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mna sabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani mkuu.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa. Kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali tu. Mabasi haya yanayokuja yatakuwa na mfumo, hayatumii mafuta, yanatumia gas ya CNG, kwa maana compressed natural gas. Hii CNG nani atatoa huduma? DART wametangaza tenda, wamepata mtoa huduma mmoja ambaye atatoa huduma ya gas, kujaza gas kwenye mabasi yote yatakayoletwa, na mtoa huduma huyu anaitwa Lake Oil. Lake Oil ndiye atakayetoa huduma ya gas kwenye mabasi haya. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anaweza kuwa na maswali, kwanza nimeanza kwa kusema tunaomba radhi sana Watanzania kubwa mabasi haya ambayo yalikuja mengi, yameendelea kuchakaa, hayajaongezwa mengine. Ndio maana sasa kupitia mfumo rahisi wa ubia kati ya serikali na private sector tumeona sasa ni muhimu kuweza kufikia hatua hii. Na kwa hakika katika hili nitumie nafasi hii kumpongeza sana mtendaji wa DART kwa kuwa na ubunifu huu mkubwa, kwa sababu wakati fulani utendaji huwa unafuata ushauri, kitu ambacho Watanzania wanasema na tunakuwa tuko rigid katika kupokea ushauri. Nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI baada ya watoa huduma hawa pamoja na mabasi ambayo yataongezeka. Lakini tumie pia nafasi hii kumshukuru sana pia waziri wa ujenzi, kwa sababu miundombinu hii isipokuwepo mabasi hayawezi kuingia na kuoperate. Lakini zaidi sasa, salamu zangu za pongezi na za shukrani ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu akiwemo mkuu wa wilaya, wakiwepo sekta ya ulinzi kupitia Jeshi la polisi ambao muda wote wamekuwa barabarani, na hapa tuko na RPC wa Kinondoni au wilaya maalum ya Kinondoni nayo kava Kinondoni Ubungo, lakini amekuja na package ya RTO na watu wengineo ambao kwa muda mrefu tumekuwa pia tukiwa na adha hiyo ya kuvuta magari, ya kufanya vitu vingine vya namna hiyo ambavyo kidogo vinakuwa sio vizuri. Lakini mtendaji mkuu wa DART yuko hapa, mtaungana na mimi kwamba mtendaji mkuu Dr. Kihamia na yeye aliupokea mradi ukiwa na changamoto zake, lakini sisi hatumfurahii kiongozi anayelalamika na anayelalamikia changamoto, kwa sababu changamoto ikigundua unailalamikia huwa inajibadilisha yenyewe, inakuwa kiongozi, halafu kiongozi anakuwa changamoto. Kwa hiyo jambo hilo halijawa kwa ndugu yangu Dr. Kihamia kwa kuilalamikia changamoto. Ameimanage changamoto na yeye amebaki kuwa kiongozi na changamoto imebaki kuwa solved. Mtakumbuka kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025 Dar es Salaam kutazizima pia kwa kupokea ugeni mkubwa na kwa kufungua mashindano ya CHAN. Mtakumbuka vizuri mashindano haya makubwa ya CHAN ambayo yanafanyika, yataanza hapa kwetu tarehe 2. Kama barabara zetu zitakuwa hazipitiki, bado kitakuwa ni kilio kikubwa. Wenzetu wa CAF wakija wakaangalia kwenye viwanja kuko vizuri, usalama uko vizuri, mabasi na mabarabara yote wakuta hayapitiki, wanaweza pia kuja kupropose kwamba hata AFCON pengine isifanyikie hapa. Lakini na mimi nitumie nafasi hii kushukuru tena kwamba uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ni imara katika kuhakikisha miundombinu ile yote tumiwa kwenye viwanja itakayotumiwa katika mashindano ya CHAN, viwanja vyote viko tayari, miundombinu ya mabarabara ya viwanja iko vizuri, ulinzi na usalama uko vizuri sana, kiasi kwamba ninaamini inawezekana siku moja hata mashindano ya kidunia ya world nini ile pengine akaja kufanyikia hapa Tanzania.